Matibabu hayo ya siku 3 kwa siku ya kwanza majira ya saa 3 asubuhi, zaidi ya wagonjwa 1500 wamepimwa na kupatiwa matibabu na taasisi ya Mo Dewji Foundation. Na hapa mwenye ulemavu wa ngozi na baadhi ya wagonjwa waliopatiwa matibabu wanaeleza huduma walizopata.
Naishukuru kampuni ya Mo Dewji Foundation kwa kutoa huduma hii katika wilaya yetu ya Nachingwea. Watu wameitika kwa wingi sana na tunafurahia kwa huduma wanazozitoa na matibabu yanaendelea kwa haraka sana. Kwa watu wengine hata wale wenye ulemavu wa ngozi albino ambao hawajapata taarifa hii waje kupata huduma, vipimo.
Nimepata dawa, miwani nimeshapata, yani ni bure, hata senti 5 nyeusi sijatoa. Kwa kweli nashukuru. Kwa mara ya kwanza nishawahi kuja kwenye matibabu, walikuja wataalamu. Wamekuja wataalamu kuja kutibiwa hapa, tumeambiwa miwani 60,000, miwani 150,000. Kwa kweli nilishindwa kupata matibabu, ile miwani sikupata kabisa. Lakini kwa safari hii hapa, asante kwa kweli nashukuru ili shirika lizidi kutuhudumia wananchi.
Mkuu wa wilaya ya Nachingwea Mohamed Moyo amefika katika kambi hiyo ya matibabu ya macho yanayotolewa bure na taasisi ya Mo Dewji Foundation pamoja na kushukuru taasisi hiyo. Hapa anatoa wito kwa wananchi.
Kwa hiyo hamna haja kuwa na taharuki. Utaratibu huu umefanywa mzuri. Kwa wale ambao wataambiwa wanafanya upasuaji watapata upasuaji, kwa wale ambao watapewa miwani watapewa miwani, mambo mengine yote mtapewa hapa bure. Hawa madaktari wetu kwa siku moja wanaweza kuwahudumia wagonjwa wasiopungua 3,000. Kwa hiyo leo mpaka sasa hivi tushatoa zaidi ya namba 1,500, wote mtapata huduma leo.
Awali mratibu wa miradi ya Mo Dewji Foundation Amina Ramazani anaeleza idadi ya wagonjwa walioanza kupatiwa huduma na wanaotarajiwa kuwaona kwa siku 3, huku kaimu mganga mkuu wa wilaya ya Nachingwea Daktari Ramazani Mahiga anaeleza uhitaji wa huduma za macho katika wilaya ya Nachingwea.
Na tunatarajia kama mwitikio utakuwa kama hivi mpaka tunamaliza kambi yetu tunaweza tukawa tumehudumia wagonjwa 5,000. Nyumbani mwe mabalozi ili wengine waweze kuja wapate huduma hii ambao pengine kwa njia moja au nyingine inakuwa sio rahisi sana kupatikana.
Maana kwamba wilaya ya Nachingwea ina wagonjwa wengi ambao wana matatizo mbalimbali ya macho, na kutokana na namna uchumi ulivyo, wagonjwa hawa hawakuwa na uwezo kabisa wa kuweza kwenda maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kwa wenzetu hawa wa Mo Foundation kwa kutuletea hizi huduma, maana yake sasa wanawafikia wananchi wengi.
Kambi hii ya macho imeanza rasmi hapa katika wilaya hii ya Nachingwea ambayo inatolewa na Mo Dewji Foundation kwa wananchi kupatiwa matibabu bure, ikiwa ni njia mojawapo ya kuwawezesha kuweza kuona vizuri. Nikiripoti kutoka hapa Nachingwea mkoani Lindi, ni mimi Alisante Mkumbo wa ITV.